Halo?
Yes, Bwana Douglas.
Eh.
Naomba ongee kwa sauti ya habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Huyu ni Gidi na Ghost. Tumepata ujumbe ungependa kupatanishwa na mke wako ambao mlikosana 1 year ago.
Eh. Eh.
Alikupata na mpango wa kando.
Eh.
Ilikuwa namna gani? Hebu tueleze.
Alikuwa anaambiwa maneno kutoka kwa watu. Sasa akaniuliza. Vile aliniuliza nikamficha. Sasa kuna jirani yangu mwenye aliniona akaenda akamuita.
Akamuita mali huko.
Akanifumania.
Alikuona ukiwa umeleta mwanadada nyumbani.
Akampigia simu. Alafu ndio wakakuja na yeye akanifumania.
Akakupata ukiwa uko ndani ya nyumba, ndani ya kitanda na mpango wa kando. Douglas, how old are you?
I'm 30 years.
30 years. Yaani miaka 30 ndugu yangu, unaleta mwanadada mwingine kwa kitanda ya ndoa, kitanda yenu ya ndoa.
Nimejua ni makosa.
Au ungeweza hata mpeleka huko, tuseme hata Lord wa huko. Unacheka.
Nimejua ni makosa.
Ulifanya makosa.
Nilifanya makosa sasa ndio.
Sasa baadaye nini ikatokea?
Sasa ndio akakaa 2 days kama hatuongeleshani. Nikatoka nikaenda kazi. Sasa kurudi jioni nikakuta kafuli kwa mlango. Ameshaenda.
Ameenda na ameweka kifuli kwa mlango. Alafu
Akaacha funguo kwa jirani. Jirani ndiye alinipatianga funguo. Akaniambia huyo bibi yangu amemwambia nikule ujeuri wangu.
Ukule ujeuri wako. Hiyo ilikuwa ni kabla ukule dina. Kwa hivyo sapa ilikuwa ni ujeuri unakula hiyo siku.
Mula anacheka sana.
Lazima tukucheke kwa sababu unatushangaza sana. Si uliambiwa ukule ujeuri wako, kwa hivyo dina ulipakua ujeuri eh? Alafu ikakwaje?
Sasa kutoka hapo nilikuwa nampigia simu ashiki. Siku hizi ashikangi simu yangu.
Mpaka wale washike simu yako. Mwaka mmoja.
Mwisho tuliongea simu yangu mwisho tuliongea miezi 6 iliyoisha. Sasa siku hizi ashikangi simu yangu.
Mpaka wale mulikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Na yuko na watoto? Okay. Na umesema wewe una miaka 30 na mke wako alikuwa ana miaka mingapi?
24.
24. Na huyu mpango wako wa kando?
Huyo sasa niliachana na yeye.
Okay, hebu tuambie nini ilitokea usiku mmefumaniwa pale. Huyu mpango wa kando ikakwaje?
Mpanga kando nilimwambia aende nisuluhishe.
Ngoja, nataka kujua aliruka juu, alitetemeka, alivaa nguo zake. Nataka kujua hiyo story ili wengine ambao pia na tabia kama yako waweze kujua kwamba ni tabia mbaya. Hebu niambie ilikuwaje?
Chenye nilifanya,
Walifungua mlango alafu
nilimwambia, nilimpitisha tu kwa upole, nikawaambia wasipigane. Nikaambia huyo mpanga kanda aende niongee na huyo bibi yangu.
Na huu mpango wako wa kando alikuwa anajua na bibi?
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua. Kwa hivyo mlikuwa mnajua mnaibiana. Na hakuwa na uoga ati anaweza fumaniwa pale nyumbani?
Uoga hakuwa nao.
Ni mjasiri hivyo. Hey, Bwana Douglas, okay. Haya, kwa hivyo sasa mwaka mmoja unataka kurudiana na huyu bibi yako.
Ningependa nimuombe msamaha.
Lakini kama ashiki simu yako, unafikiri atashika simu yetu?
Mama mtamjaribu tu, labda akiona namba nyingine atashika.
Na nini imefanya unataka kurudiana na yeye na wakati mlikuwa kwa ndoa wewe ulikuwa na mpango wa kando?
Ba nime regret nilimkosea, sasa ningeomba nimuombe mnisaidie nimuombe msamaha.
Anyway, nataka kusaidia tu shingo upande kwa sababu tulisema hii mambo ya kujitakia Haifai kuletwa patanisho, lakini wacha tukujaribu tukusaidie, eh?
Sawa basi.
Usikate simu, eh?
Sawa.
Eh. Ukitaka kuoa mke wa pili, ongea na mke wako na mkae chini mzungumze na mwambie mke wangu, mimi nataka kuoa mke wa pili. Akikubali sawa, akikataa pia ujue vile utahandle. Lakini wewe unaficha mwanadada mwingine unaleta kwa kitanda ya ndoa, jamani. Hiyo unajua ni uchungu sana kwa yule mwanamke.
Kweli.
Na vile ashiki simu yako hatujui kama atashika simu yetu. Lakini wacha tujaribu kwa sababu ni patanisho, ama vipi?
Kweli.
Hello?
Halo Violet.
Ah?
Habari ya Violet?
Mzuri.
Umeamka vizuri?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unasikizanga Radio Jambo?
Ai, kwanza naipenda ni vile niko kwa anti yangu sasa hata hana redio.
Ai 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 ai.
Aki nawapenda. Kwanza hiyo kucheka kwenyu nawapenda sana.
Unapenda vile Ghost anacheka hapa, eh?
Ah, salamia best.
Amesalimika. Na unajua ni kwa nini tunakupigia simu Violet?
Ah, sijui.
Unashangaa ni kwa nini tunakupigia leo, eh?
Eh?
Si unajua patanisho?
Eh, naijua.
Sasa wewe tunataka kukupatanisha leo.
Mhm.
Si unajua huyu jamaa ambaye mmekuwa naye kwa uhusiano mwaka jana?
Eh.
Anaitwa nani?
Sini nani Douglas.
Douglas, eh.
Eh.
Ametutumia SMS hapa, anasema mlikuwa mnaishi pamoja vizuri, lakini siku moja sijui ni shetani gani limuingia, akaleta mwanamke mwingine kwa nyumba na jirani jirani akakuambia na mkenda mkamfumania.
Mm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa hivyo, alafu baadaye ukaamua kuondoka ukaenda zako.
Hiyo naye ni ukweli. Huyo kijana amenitesa na mpango wa kando mpaka nikaboeka, nikasema tu wache niende kwa anti yangu niende nipumzike huko. Aki amenitesa. Akipata pesa anaenda kwa mpango wa kando, tunalala njaa na watoto wao. Ai.
Yaani anaacha mnalala njaa na ameenda amepata pesa ameenda kula na mpango wa kando.
Nafikiria na kuambia hata kibiriti hata mafuta ya taa anaweza tuache kama hatuna. Ukimpigia simu anakutusa, na pia msichana mwenyewe ananitusi nini, mpaka hata naanza tu kulia mahali penye nimekaa. Kwa naboeka.
Yaani anapatia msichana simu akutusi.
Sasa alikuwa anapea huyo msichana mwenyewe alikuwa na yeye anaanza kunitusi.
Na wewe ni mke wake.
Nikamuuliza sasa unanitusia nini na mwenye uko naye ni bwanangu. Mi nikachoka tu na yeye nikamwambia sasa wacha mi niende kwa anti yangu. Wewe fanya tu mambo zako, ukishamaliza alafu utaniambia nirudi. Amenitesa kwa muda nyingi sana. Kwanza
Amekutesa sana.
shida yake bora apate pesa anatuacha kama na tunalala tu njaa hivyo, ni kama hata nikikumbuka tu naanza kulia.
Okay, amekutesa sana. Okay. Na hiyo siku ambayo ulimpata ilikuwaje? Hebu niambie ilikuwaje?
Unajua vile nilimpata na mpango wa kando, nikamuuliza kwani huyu ni nani?
Mhm.
Sasa unajua tena kumuuliza pia anataka kuchukua nani, kuna kibao kingine aliwacha tu kwa nyumba, anataka kunichapa. Nikamuuliza si kwa ubaya, unajua nikikuuliza hivi si kwa ubaya, huyu ni nani? Si mimi sijai kukosea, haujanipata na mpango wa kando, haujai, mbona unanikosea hivi?
Mhm.
Ati sijui ni shetani, mara sijui nini nini, shetani mgani? Kwani nini yenye huwa sikupeangi yenye unaniendea kwa mpango wa kando? Haya, akanyamaza hivyo. Sijui tulimaliza karibu wiki moja kabla hatuongei na yeye.
Ndio baadaye ukaamua ukaondoka ukaenda zako, eh?
Hata kwanza pesa zenye niliendea kwa anti yangu nilipata tu kibaro ya kufua manguo, nikafua manguo ya 500 na nikatoroka na watoto nikaenda kwa anti yangu.
Okay.
Alikuwa ananicheza.
Haya basi, yuko hapa kwa line anasema ameokoka na anasema pia ile shetani imeondoka na amesema anataka kukuomba msamaha ili muweze kurudiana. Bwana Douglas, omba mke wako msamaha tukisikia watu milioni 10 wanakusikiza Kenya yote.
Hey. Hello baby.
Hi babe.
Hello.
Hello?
Nakupenda sana, nakupenda sana, naomba unisamehe. Nimejua nilikosea vibaya sana, lakini nimeregret. Ningeomba unisamehe tafadhali.
Oh, umeacha hizo mambo zako.
Naomba tu unisamehe. Nimejua nilikosea na watu hukosa. Naomba tu unisamehe, turudiane, tulee watoto wetu sisi wote, tukiwa wote wawili.
Mimi nilikuwa nakuambia wacha na mambo zako hautaki kusikia. Wacha na hizo mambo zako mpango wa kando hautaki kusikia. Sasa unaona vile zimeharibu nyumba yetu. Angalia watoto wetu wanateseka.
Naomba tu unisamehe.
Na
Naomba tu unisamehe, sitarudia tena.
unajua shida yako ni mara ngapi nikikusamea lakini bado inaendelea.
Umenisamehe?
Ni mara ngapi? Hebu niambie ni mara ngapi?
Unisamehe tu,
Na ni mara ngapi nime
sitairudia tena. Sitairudia tena, naomba tu msamaha.
Okay, Bwana Douglas. Hebu omba msamaha vizuri. Kama mwanamume ambaye alikosa, kama mwanamume ambaye alipatikana na mwanadada mwingine kwa kitanda ya ndoa, omba msamaha vizuri.
Halo?
Hello?
Halo?
Nakusikia.
Halo Mama Joy? Mama Joy? Halo?
Nakusikia.
Naomba tu nisamehe tafadhali. Sitairudia tena.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Halo? Halo?
Okay, inaonekana kwamba namba mke wako, yani simu yake imekatika.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Douglas uko hewani? Inaonekana mke wako simu imekatika ama labda amekata. Lakini wewe nimekwambia omba msamaha vizuri. Wewe unasema tu naomba msamaha. Omba vizuri, sema makosa yako na useme utarudia na mambo kama hayo. Mke wako ni kama yuko tayari kurudi, lakini lazima uombe msamaha vizuri ndugu yangu Bwana Douglas. Ama hujui kuomba msamaha tukusaidie?
Najua.
Unajua? Na Douglas, mbona sauti yako imebadilika? Sio kama vile ulikuwa unazungumza hapo awali. Ha? Ama umepatia mtu mwingine simu contract ya kukuombea msamaha?
Hapana.
Haya, shikilia hapo, napigia mke wako simu. Mke wake ni kama yuko tayari kurudi, lakini huyu jamaa lazima aombe msamaha. Hii haifai kuwa rahisi rahisi hivyo.
Please enter your complete PIN number.
Lazima pambane. Lazima pambane kidogo. Acha nimpigie tena tumalize hii kesi vizuri ili waweze kurudiana. Na anasema zaidi ya mwaka mmoja wako wamezungumza.
Imagine.
Leo ndo nazungumza baada ya mwaka mmoja.
Hello?
Hey, Violet.
Eh?
Simu imekatika.
Network huwa inasumbua huku.
Oh, network inasumbua. Sasa Violet, tufanye namna gani? Wewe umekubali msamaha kutoka kwa Bwana Douglas?
Wacha tu nimsamee juu sina juu mimi nampenda, ni bwanangu, wacha tu nimsamee.
Wow, pongezi sana, pongezi sana Violet. Umeamua kumsamehe kwa sababu ni bwanako.
Mimi nitakunikosea na sijaipata bwana mwingine ama kunicheza nini, nimejivumilia tu nikijua niko na bwanangu, lakini sasa mwenyewe wacha tu nimsamee kwa heshima yake.
Kwa hivyo ajirekebishe kwa sababu wewe unataka ndoa yako iweze kunawiri, eh? Okay, Bwana Douglas. Nimesikia ukichekacheka hapo kama mtoto mdogo. Kwa nini unacheka?
Nimefurahi amesema hivyo
Ni raha imeingia ndani ya roho.
sana.
Umefurahi sana.
Sana.
Haujaamini imefanyika baada ya mwaka mmoja.
Ai, mmenisaidia. Nashukuru mmenisaidia.
Umekuwa ukimtafuta mwaka mmoja haijawezekana.
Hakuwa anashika simu yangu.
Hakuwa anashika simu yako. La leo umesikia sauti yake mwenyewe amesema amekusamehe.
Ai, nimeshukuru Radio Jambo sana.
Ndugu yangu, mimi kama ni wewe nabadilika completely.
Hata nimeokoka.
Umeokoka namna gani? Usituenjoy tafadhali Bwana Douglas. Kuwa serious eh?
Huwa naenda kanisa siku hizi.
Ni muhimu sana uweze kujibadilisha kwa sababu mke wako anaonekana ni mke mzuri na ni mke ambaye anatamani sana awe na ndoa ambayo imesimama. Kwa hivyo tafadhali baada hapa muweze kuzungumza hata zaidi na mujue vile sasa mtarudiana Na muendelee na maisha yenu kama bibi na bwana. Na hilo ndio lengo la patanisho. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Haya, mwambie mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Hello baby.
Hello?
Nilikuwa tu nataka kuambia nakupenda tu sana. Nakupenda tu sana, urudi tulee watoto wetu tukiwa wote wawili. Umesikia? Nakupenda tu sana sana.
Bwana Douglas. Unampenda kama nini? Ongeza maneno matamu jamani, ndugu yangu bana. Wewe ni mwanamume aina gani? Ongeza maneno matamu matamu. Eh? Kachumbari weke hapo, pilipili pia kidogo, chumvi, eh? Pilipili kwa umbali pia weka yote ndugu yangu. Ambia mke wako maneno matamu. Ha? Huyu ni mwanadada hujaongea naye mwaka mmoja. Leo amekubali mrudiane.
Hello?
Hello?
Hello baby.
Niambie.
Hello?
Nakusikia.
Nakupenda kuliko sukari. Nakupenda tu sana.
Umesema umependa kuliko nini?
Sukari.
Sukari. Wololo. Haya, Violet. Ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Baby. Lakini mimi nakupenda, sina ubaya na wewe. Ni vile basi kama umesema utaacha hizo mambo zake ni sawa basi, lakini tukirudiana sianze tena hizo mambo, kwa sababu ukianza nitapigia kina Gidi na niwaambie tena sitaki sasa hii ndoa.
Sawa basi.
Kama basi ukitaka basi turudiane na heshima, tulee watoto wetu, kama hiyo watatusaidia. Haina haja wateseke kwa hii dunia kama hawana baba na mama, si poa. Mimi nakupenda baby, mimi nakupenda tu kabisa na roho moja, na sijapata mtu mwingine, nilikungojea tu wewe.
Nimeelewa. Sawa basi, nimeshukuru.
Na ubadilishe kabisa hizo mambo zako, badilishe sana.
Sawa basi.
Okay, Bwana Douglas, tayarisha sasa mambo hapo nyumbani, mke wako arudi ili muweze kuendelea na maisha yenu kama bibi na bwana, sawa?
Ndio.
Asanteni sana, nashukuru sana kwamba mmeweza kuongea na Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Watu milioni 10 wamewasikiza na wanawatakia kila laheri, eh? Asanteni sana na muwe na siku njema.